Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana awataka waumini kuendelea kuitumikia misikiti, kuimarisha ibada zao na kuifanya mahali pa kupata elimu bora zaidi ya dini. Na uongozi mpya wa Chama cha Gofu Wanawake Tanzania waomba ushirikiano na wadau wa michezo nchini ili kufikia lengo lake kitaifa na kimataifa. Mtazamaji, karibu sana. Leo ni Jumanne ya Februari 24 mwaka 2026. Karibu sana katika asubuhi njema, na tunafahamu hapo taratibu huwa tunaanza na taarifa ya habari. Mimi naitwa Emili Lazarus, naomba nitumie nafasi hii kusema karibu sana. Naam, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi amejumuika na viongozi, wanafamilia na wananchi mbalimbali katika maziko ya marehemu Theodosia Sylvester Mapunda ambaye ni mama mzazi wa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Cassian Galo Nyimbo. Maziko hayo yalifanyika kwenye makaburi ya Mwanakwerekwe mkoa wa Mjini Magharibi na yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vyama vya siasa na wananchi mbalimbali. Marehemu Theodosia Mapunda amezaliwa mwaka 1934 na kufariki tarehe 21 Februari 2026. Na akitoa shukurani, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Cassian Galo Nyimbo amemshukuru Rais Dr. Mwinyi kwa nia yake njema ya kuwaunganisha Wazanzibari na kuwa wamoja wakati wa faraja na misiba.
Sasa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah.
Mheshimiwa Rais, unakuwa mstari wa mbele katika kuwaunganisha watu, katika kuwa ulikuwa na kazi nyingi leo. Mimi hata asubuhi nafahamu ulikuwa Dar es Salaam, makamu alikuwa barazani, mmeacha mmekuja kuungana na sisi kuonyesha mshikamano na umoja wa nchi. Sisi kama familia ya Nyimbo tunakushukuruni sana viongozi wetu, hatuna cha kuwalipa, bali tunasema asante sana.
Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuendelea kuitumikia misikiti, kuimarisha ibada zao na kuifanya mahali bora zaidi pa kupata elimu ya dini.
Shehe Mkuu Dr. Abubakar Zuberi ametoa wito huo wakati wa uzinduzi wa msikiti mpya na majengo ya kutolea elimu ya dini ya Kiislamu kwa watoto na watu wazima uliopo eneo la Kibada jijini Dar es Salaam, ambapo amesema msikiti ni mahali patakatifu kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza kwa ajili ya imani, kumwabudu yeye na kuswali.
Chuo kikuu cha kwanza duniani ni msikiti wa Mtume wetu Muhammad. Watu wanafundishwa mambo mbalimbali, wanafundishwa dini, wanafundishwa maisha, wanafundishwa uaskari, wanafundishwa ushujaa, wanafundishwa namna ya kutoa, watu wasiwe mabakhili, wanafundishwa namna ya mambo ya kijamii. Lakini mashauri yanapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume anatatua mashauri yale ndani ya msikiti.
Katika hatua nyingine, Mufti amezungumzia migogoro mingi katika baadhi ya misikiti kutokana na baadhi ya waumini kuibuka na kutaka kuchukua kwa nguvu kutoka kwa wamiliki au taasisi, hali ambayo inatakiwa kukemewa na Waislamu wote.
Misikiti sasa ibadilike, lakini ikiwa kila mmoja anaweza kunyosha kidole, hatuwezi kwenda kutokana na hizi fujo. Hizi fujo hazina hali, hazina ufumbuzi. Ufumbuzi wake ni kutengeneza mambo ya kama taasisi au kama ni msikiti fulani, basi unasajiliwa kwa watu ndio wanakuwa na mamlaka, wao ndio wenye kuulizwa. Lakini ikiwa kila mmoja haiwezekani.
Msikiti huu ulipokuwa mzuri ni natija ya matajiri wasiokuwa mabakhili na mali zao. Na wallahi Mwenyezi Mungu ametupa dalili ya imani ndani ya Qur'an. Na moja miongoni mwa dalili za imani ni watu wanaojenga msikiti. Hongereni mliochangia kwa njia moja au nyingine kusimama msikiti huu.
Tulipoanza masjidi yetu tumeanza kinyonge sana, na hali hii ilivyotokea hakika hatukuweza kutegemea. Hata wale wazee wetu ambao tulianza nao, kama ingelikuwa wamerudi, basi wallahi wangeweza kutupongeza, hasa katika namna ambavyo tulivyokuwa tumeendesha masjidi hii na mpaka tumeshirikiana na wenzetu ambao waliokuwa wamekuja kuishi maeneo haya.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed.
Kufuatia mvua kubwa ilionyesha kwa muda wa masaa mawili ikiambatana na upepo, imeweza kuezua mabati ya nyumba 92, kuharibu miundombinu ya madaraja pamoja na taasisi za umma katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga.
Kijiji cha Msomera ambacho kipo katika kata ya Misima kimeathirika na mvua iliyonyesha kwa kuezua mabati na kuharibu miundombinu, ambapo serikali ya mkoa imefika kujionea uharibifu huo na kueleza hatua za dharura kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Kama mkoa tunaenda kuangalia rasilimali gani tulizonazo ili kuweza kuhakikisha watu shughuli zao zinaanza kazi mapema. Kilichomegwa ni barabara ambayo inaunganisha daraja kutokana na miti kuziba vipenyo vile vikubwa kabisa vya daraja. Maeneo ambapo yamenusurika ni maeneo ambapo kulikuwa kuna miti. Miti ipandwe kwa wingi wake. Itatusaidia sana kama sio leo, kesho au kesho kutwa.
Akizungumzia athari za mvua hiyo, mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwese amesema madhara hayo yamegusa miundombinu muhimu ya kijamii ikiwemo mahakama, kituo cha afya pamoja na shule ya sekondari ya Msomera.
Ni zile barabara ambazo zilikuwa zinaunganisha madaraja ndio zimeweza kuathiriwa takriban kwenye madaraja yetu matatu. Lakini pia taasisi za umma ambazo zimeguswa, tuna mahakama yetu ya mwanzo, jengo hilo limezuliwa, lakini tuna kituo cha afya cha Msomera, tuna jiko katika shule ya sekondari Msomera, lakini pia katika taasisi za dini makanisa matatu yameweza kupata madhara ya mvua hiyo ikiwemo kuezuliwa kwa mapaa.
Katika eneo hili la kitongoji chetu kweli ni eneo kubwa ambalo ndio imepata madhara ya mvua hii.
Tunapambana pamoja na wadau ambao waliokuwa hapa. Tuna watu ambao wanachimba huku nyuma marbles, tutaongea nao waweze kutusaidia kurudisha miundombinu iliyopo hapa.
Tayari serikali ya mkoa imefikisha athari za mvua hiyo ofisi ya waziri mkuu ili kuratibu upatikanaji wa misaada ya haraka kwa waathirika. Kutoka Tanga, Raya Kipingu.
Kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wa serikali ya Tanzania wameanzisha utafiti wa sauti za vikohozi kwa kutumia akili unde ili kubaini magonjwa ya kifua kikuu, pumu na magonjwa yanayoshambulia mfumo wa hewa na upumuaji, yani COVID.
Akizungumza na watafiti wanaokwenda kuchukua sampuli 150,000 kwa wagonjwa 30,000 katika maeneo mbalimbali hapa nchini, mratibu wa magonjwa ya kifua kikuu na ukoma, Wizara ya Afya, Dr. Peter Neema alisema
Nchi yetu imekuwa estimated kuwa na wagonjwa 118,000 wa kifua kikuu. Lakini tumeweza kuwaibua wagonjwa 76,000. Sawa jamani, 76,700. Sasa utaona kuna gap kama ya wagonjwa 30,000 au 40,000 ambayo haijagunduliwa.
Nao wadau wa utafiti huo akiwemo mtafiti mkuu Dr. Kahabi Isangula wakaweka wazi nini kinachokwenda kufanyika na matumaini ya nchi na dunia kupitia utafiti huo.
Sisi modo yetu tunajaribu kukombaini magonjwa matatu kwa pamoja: TB, kuna asthma na magonjwa sugu ya mfumo wa hewa tunaita COPD kwa Kiingereza. Kwa hili ndio jaribio la kwanza duniani kujaribu kutengeneza modo moja ambayo inakuwa na magonjwa zaidi ya moja.
Mgonjwa hana dalili, lakini wewe kama mtaalamu uweze kutambua kwamba huyu anatakiwa kwenda, anaweza akawa na ugonjwa wa TB baada ya muda fulani. Those information are not available. Lakini we have been struggling ugonjwa wa TB na magonjwa mengine ya pumu.
Tutakapofanikisha tukaenda vizuri, mwisho mzuri manake tutakuwa na mwanzo mwingine. Itakuwa rahisi kuongea kwenye makaratasi, itakuwa tunaangaliwa pia, tunaangaliwa sana, kwa sababu ni kama pia kwamba hivi watu are they sure?
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Kilindi mkoani Tanga limepitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 55 kwa mwaka wa fedha 2026/2027, huku kipaumbele kikiwekwa kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo itakayosaidia katika utoaji wa huduma kwa wananchi wilayani humo.
Awali kabla ya kupitisha bajeti hiyo, baadhi ya madiwani walipata nafasi ya kuhoji kuhusu miradi ambayo mpaka sasa bado haijakamilika licha ya kuwepo kwenye bajeti iliyopita, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilindi Bwana John Mgalula akitoa majibu juu ya hoja hiyo.
Je, kwenye swala la kukusanya sio tatizo. Je, halmashauri ina mpango gani wa kuhakikisha fedha zinazokusanywa zinaenda malizia miradi miviporo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilindi?
Tulishauri na tumejikita zaidi kutoanzisha miradi mipya bali kuimalizia hiyo miradi ya viporo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi Dr. Michael Chabai anaeleza matarajio ya halmashauri yake kupitia bajeti hiyo, huku viongozi wa serikali ngazi ya wilaya na mkoa huu wa Tanga wakishauri baraza hilo kuzingatia mambo muhimu yatakayofanikisha malengo ya bajeti hiyo.
Kwa kweli ni mustakabali wa wilaya ya Kilindi. Hii bajeti ni ya mwaka mzima, kwa hiyo imebeba majumuisho ya bajeti ya matumizi ya fedha, makusanyo ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka mzima.
Bajeti tuliyoipitisha siku ya leo ni bilioni 55. Kwenye hii bilioni 55, mapato yetu ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bilioni 4 na milioni 500, ambao kwa wale wanaojua hesabu za haraka haraka ni 8% ya bajeti yote ambayo tumeipitisha siku ya leo.
Tuweze juhudi kwenye ukusanyaji wa mapato. Tunaamini mapato ndio kila kitu. Halmashauri ikishakuwa na mapato, hata zile changamoto ndogo ndogo zinaweza zikatatulika kirahisi.
Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko amewataka makamishna wa uhifadhi waliovishwa vyeo vya kijeshi kuitekeleza kwa vitendo dira ya serikali ya maono ya bodi kwa kuinua TAWA katika utendaji na uwajibikaji pamoja na ukusanyaji wa mapato.
Akizungumza baada ya hafla ya kuwavisha vyeo, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko amesema uteuzi huo ni imani ya bodi kwao, hivyo wanapaswa kuthibitisha uwezo kwa kusimamia kwa weledi kazi za uhifadhi, kuimarisha ushirikishwaji wa jamii na kuongeza mapato ya utalii, huku wakishirikiana kwa karibu na maafisa askari waliopo chini yao kwa kuzingatia sheria na kanuni. Kwa upande wake, naibu kamishna wa uhifadhi Mlage Yusuf Kabange amewataka makamishna wao kuishi kwa kuzingatia hadhi ya nafasi zao, wakitambua kuwa vyeo hivyo ni dhamana ya kulinda rasilimali za taifa, akisisitiza kuwa mafanikio yao yatapimwa kwa matokeo halisi katika uhifadhi na usimamizi. Jimmy Mengele, Channel 10.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT mkoani Geita imeadhimisha wiki ya maridhiano kwa kupanda miti zaidi ya 1000 katika shule 4 za msingi na sekondari manispaa ya Geita.
Kiti wa jumuiya hiyo mkoa wa Geita, Askofu Joshua William, akiwa kwenye zoezi hilo amesema limefanyika kwenye shule za msingi Kukuruma, Iyana, Geita Girls Sekondari na Mwatulole Sekondari, ambapo zaidi ya miti 1000 imepandwa kwenye shule hizo.
Kwa hiyo shughuli hii inaendeshwa na JMAT, lakini tutafanya hitimisho yake tarehe 4 mkoani Mwanza kitaifa, ambayo taarifa hizi zitatolewa kwamba JMAT imepanda miti kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira.
Miti yetu itakwenda kuendelea kubadilisha mandhari ya shule yetu, itayafanya kuendelea kuwa mazuri, lakini pia itayapendezesha, pia itatusaidia kupata kivuli kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusomea.
Tutahakikisha na sisi maelekezo haya kutunza hii miti, tutaitunza, na bahati nzuri tumewakabidhi wanafunzi hapa kuhakikisha hii miti inastawi vizuri.
Katika zoezi hilo Makundi mbalimbali yameshiriki wakiwemo walimu, wanafunzi, viongozi wa chama na serikali.
Kwa miti hii itakayopandwa kwenye eneo letu, sisi jumuiya ya Geita Wasichana tutaitunza ili endelee kuwa kielelezo cha amani.
Kwa mimi nimejisikia vizuri na tutajitahidi kuitunza na kuisimamia kwa uwezo wetu wote mpaka tutakapomaliza, tutakabidhisha wanafunzi wengine ili kuweza kuisimamia.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Jumuiya ya Maridhiano ya Amani kwenye mkoa wetu wa Geita. Mimi niwapongeze sana na Mungu awabariki sana.
Kutoka Geita, mimi ni
Naam, na katika michezo mtazamaji, tunaelezwa kwamba uongozi mpya wa chama cha gofu cha wanawake Tanzania TLGU umewataka wadau mbalimbali wa mchezo huo kushirikiana kwa pamoja kuanzia ngazi ya vilabu na taifa ili kufanikisha dhamira ya kufanya mchezo huo kuzidi kuwa kinara kwa upande wa wanawake.
Wito huo umetolewa na katibu mkuu mpya wa TLGU Eliainasoe Joseph mara baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa chama hicho na kutangazwa kwa washindi. Amesema kuwa jambo la umoja na ushirikiano ndiyo msingi wa maendeleo yake vilabu na timu za taifa, huku kwa upande wa rais mstaafu wa TLGU Queen Siraki akiwashukuru BMT kwa kipindi cha uongozi wake.
Kwa hayo nasema asante sana na tunatarajia kwamba it will be more flourishing TLGU and we hope for the best and your support as well. We need your support, ladies. Kwa hiyo naomba mtupe support na mtupe support, mwape support vilabu vyetu kwa pamoja and the future of this TLGU is building the girl child golf career.
Ni kama wale watoto wa mwisho hivi. Kuna siku tunaombaga afu tunakutana na mtu kwenye corridor anatuambia, mnafikiria hichi mnachoomba mtapewa? Sisi tunaambia nyie subirini. Tunashangaa tumeenda nje, we don't lack, we come back. Yani ni shamra shamra, mkija mnatupokea muda wowote, kitu chochote tunachotaka. Yani kwa kweli najua Ingrid una michezo yako, lakini kwa golf wanawake sisi ni last borns pale, na uzuri umekuwa ukitusupport pia.
Nikodemo Arajiga, Channel 10 Michezo.
Na taarifa hiyo ya Nikodem Arajiga inatuhitimishia habari ya asubuhi njema. Mtazamaji, endelea kuwa nasi.